Ni siku ya sita Mwenge wa Uhuru ukiwa ndani ya mkoa wa Singida na sasa unatia kambi katika halmashauri ya Itigi. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri hii ya Itigi umewaagiza wakala wa majisafi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Manyoni kwa kushirikiana jumuiya ya watumiaji maji katika halmashauri ya Itigi kusimamia na kusambaza maji kwa wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini ili kutimiza adhma ya serikali ya kumtoa ndoo mama kichwani. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Gurungu katika halmashauri ya Itigi, kiongozi wa mbio za Mwenge taifa Sahili Geraruma amewataka wakala hao kuielekeza jumuiya ya watumiaji maji kuwa na usimamizi mzuri na usambazaji wa maji kwa wananchi ili yawafikie katika maeneo yao.
Wataalamu wetu kwa maana ndugu zetu wa RUWASA ambao ndio watekelezaji wa mradi, hii mradi tayari imeshakamilisha. Huwa mna mtindo mkamilisha miradi mnawapatia ndugu zetu wa CBUSO, si ndio? Watu wa jumuiya ya maji. Bwana, narudia tena. Mnapowapatia wale jamaa maji, mwapatia na condition zote za usimamizi wa miradi hii ya maji. Ikiwa ni pamoja na makusanyo yale yanayokusanya, kwa sababu unakuta makusanyo yanakuwa makubwa. Hapo ni kuongezeka kwa namba ya DP. Huku bado kidogo ni ndani ndani. Ukizungumzia watu kuvuta maji kwenye majumba yao, inaweza kama ni adhabu. Sawa, waambieni wavute, washawishi wale ambao waelekezeni wale ambao wataweza wavute, ambao watashinda, hebu ongezeni DP ziwe nyingi. Tuongeze DP angalau tupunguze ule umbali. Ukizungumzia kumtoa mama ndoo kichwani, sio sasa ndio atembee mita 400 huko.
Awali meneja wa RUWASA wilaya ya Manyoni Mhandisi Gabriel Ngongi ameeleza fedha zinazotumika kukamilisha mradi huu ambazo zinatoka serikali kuu, huku baadhi ya wananchi katika halmashauri ya Itigi wameshukuru ujio wa mradi huo wa maji baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kupata huduma ya maji.
Ujenzi wa mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 226 na 60,099 fedha kutoka serikali kuu kupitia programu ya malipo ya matokeo, yaani P4R. Mpaka kukamilika kwa mradi umetumia kiasi cha fedha shilingi milioni 199,376,769.22. Fedha hizi zimetumika katika ujenzi wa kuendesha pampu ya kusukuma maji pamoja na uzio, kuunganisha mfumo wa umeme kwa ajili ya kuendesha pampu ya kusukuma maji, ununuzi na ufungaji wa pampu yenye uwezo wa kusukuma maji kiasi cha lita 8,000 kwa saa katika mwinuko wa meta 155.
Tulikuwa tunahangaika, maji yalikuwa mbali, lakini sasa hivi yapo karibu kwenye mashamba yetu. Tunamshukuru Mungu kuwa ametuletea maji yako karibu. Sisi wazee tulikuwa tunashindwa hata kujitwisha ndoo, lakini sasa hivi nachota kindoo tu na kwenye mikono naingiza ndani. Kama mimi sasa hivi nimekulia tangia 74, tulikuwa tunaenda kuchota maji, si mnauona huo mlima, walikuwa wanachota huko, lakini yani ukiomba hata maji ya kunywa hupewi. Ukiloweka haya mahindi ndio machachu yake tunapikia ugali.
Mradi wa maji kwa jumla tunasema ni shukurani kwa rais kwa kutujali. Sisi tumekulia hapa, tumesomea hapa, tumeteseka. Kwanza tulikuwa tunateseka sana shuleni. Tunashinda na kiu bila kunywa maji. Mara nyingine wanaenda kunywa maji machafu. Hiyo tunashukuru sana. Ni pia ni msaada kwa familia zetu ambazo ziko nyuma. Sisi wazee tuliteseka sana.
Kutoka katika halmashauri hii ya Itigi hapa mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.